Mungu aliwapa neema kabila la Lawi wamtumikie Mungu kwa njia ya kuhudumia madhabahu tu, kabila zima. Just imagine, sisi hapa namshukuru Mungu, sikuwa kwenye kabila la watu walioteuliwa, ile ni mtumishi wa Mungu. Mchungaji hakuwa kwenye hilo kabila la Lawi, ila kwa neema ya Mungu tumepachikwa kwenye Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Lilikuwa ni kabila zima walikuwa hawafanyi kazi. Kabila zima hawakuwa wanafanya kazi nyingine, ni madhabahuni tu. Kabila 11 wao wanafanya kazi, wanaleta fungu la 10 ili liwalishe kabila zima. Kwa hiyo makabila 11 yalikuwa yanaungana kulitunza kabila moja linalomtumikia Mungu. Angalia sasa leo hii. Angalia leo hii sasa. Hii. Makabila 11 yanafanya kazi, anahakikisha fungu la 10 la kabila hili la kabila hili linaenda kwa wale ili watunze hao wamtumikie Mungu. Ndio maana wakati mwingine kanisa lolote ambalo mchungaji mara yuko mtaani anatembeza mtumba, halafu Jumapili yuko madhabahuni, hilo kanisa washirika wake hawawezi wakabarikiwa na kuhakikishia. Hawawezi. Hawawezi. Kwa sababu atakuwa na nini cha kutoa? Hana hata ile baraka ya kitumishi ambayo Mungu ameachilia kama neema. Kwa sababu yeye mwenyewe kule hivi unajua kutembeza mtumba ilivyo. Na kauongo kuna wakati nalazimika uchague hii nguo ni mzigo mpya kabisa. Ya leo leo, mali ya leo leo. Kutokea Uturuki. Kumbe jamani haijatokea Uturuki nikagongwa tu hapo. Sasa hapo simedanganya sasa wewe Jumapili utawapa nini? Utawapa ya Uturuki au ya Kagongwa?